Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Naomba Namungo tukae pale, wachezaji wote Namungo, viongozi, naomba tusimame pale. Simba Sports Club naomba pia tusimame kule nyuma. Viongozi wa Namungo. Mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri ambatana na Rais wa TFF, Katibu Mkuu, mwakilishi kutoka Vodacom, mwenyekiti wa bodi ya ligi pamoja na mwakilishi wa KCB, naomba tushuke kwa ajili ya utoaji wa zawadi kwa mabingwa.
Fatma, msogeze binti wa kikombe sasa, akae karibu. Sogeza binti wa kikombe.
Wanaongoza, naomba wachezaji na viongozi tufuatie kwa ajili ya kwenda kuvaa medali. Kuna medali 45 kwa ajili ya mabingwa wa ligi kuu wa msimu huu.
Kapombe mwenyewe hayupo.
Nakuja hivi sasa DJ yangu ibwana, ndio Simba. Naipenda Simba, mshabiki wa da kwanza usigoyama Simba, mshabiki wa da. Naipenda Simba, mshabiki wa da kwanza usigoyama Simba, mshabiki wa da. Tunaishukuru Kili kuisajili Simba, tunaishukuru Kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi. Jalabi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastoka kwetu asiyame, maafisa amekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Athumani, ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango.
Naam.
Naipenda Simba, mshabiki wa da.
Naam, DJ. Nahodha John Bocco anaenda kukabidhiwa kombe la ubingwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Hamis Kigwangala.
Mtoto mzuri kabisa yule ambaye John alisema amevutiwa naye kwenye kulipeleka kombe, anamkabidhi rais wa TFF Wallace Karia kumkabidhi mgeni rasmi
Mafisango wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda Simba mshabiki wa damu,
Naam,
Kigwangala ili kuwakabidhi
sitogamba
Simba tukae pamoja kwenye kusherehekea.
mabingwa wa nchi hii kwa mwaka huu wa 2019 2020 kwa VPL.
Simba tukae pamoja kwa ajili ya kusherehekea kombe baada ya kukabidhiwa kwa nahodha.
ongezeke mastweka kwetu asiyame
Bado naendelea kuongea na John ambaye naye anatuambia nini alichokiona hapo.
Naam, Mheshimiwa Waziri amekamata kikombe cha ubingwa wa ligi sambamba
John, unapata nini kwenye kukabidhiwa Simba kombe hili ambalo anakabidhiwa kwa mara ya tatu Captain John Raphael Bocco?
na kutoka Vodacom na KCB. Naam,
Ishara kuwa mbio za kuwania taji la 2020-21 ziko wazi sasa kwa yule ambaye kwa sababu tumemaliza mbio kukabidhiwa kwa Simba kombe, tumemaliza mbio za 2019 2020, licha ya kuwa kuna timu ambazo zinapambana
Mheshimiwa Waziri sasa anamkabidhi, anakwenda kumkabidhi kombe la ubingwa nahodha wa Simba Sports Club John Bocco.
na Mungu si Asumani ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema naipenda Simba mshabiki wa damu,
zinajikokwatua kusaka nafasi ya kusalia kunako ligi kuu ya 2020-21 ambapo tunafahamu tutakuwa na timu 18. Hili ni tukio ambalo linatuonyesha sasa 2020-21
Naam,
naipenda Simba mshabiki wa damu, mwenzenu sitogamba Simba mshabiki wa damu.
msimu rasmi wa kuanza kugombania kombe unaanza tena upya kunako
Simba Sports Club.
Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Mlisho akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji.
msimu ujao. So Simba wanastahili sifa. Msimu wa tatu mfululizo wanafanikiwa kwenda kimataifa kuwakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa ya ligi ya mabingwa, na msimu mmoja waliweza kufanikiwa na kufika hatua robo finali. Tusubiri kuona ubingwa huu wa mwaka huu unawafundisha nini kurudi tena ligi ya mabingwa, nini ambacho wataenda kukifanya.
Naipenda Simba mshabiki wa damu, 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 naipenda Simba mshabiki wa damu,
Wamestahili kwa kikosi walichokuwa nacho, kwa wachezaji walionao, kwa mwalimu, lakini pia kwa uongozi ulioko ndani ya Simba, wanastahili kupata ushindi wa msimu wa tatu mtawalia, kwa maana ya kuwa licha ya kuwa ligi yetu ina changamoto nyingi, lakini bado Simba wanabaki kuwa ndio kikosi ambacho kinaonekana kinastahili kubeba ubingwa wa msimu wa tatu mtawalia.
Ni kama unavyoona ni furaha zinazoendelea na kubwa meremeta za shangwe za mabingwa wapya wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa tatu mfululizo.
naipenda Simba mshabiki wa damu, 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 naipenda Simba mshabiki wa damu.
Kombe amelishika Meddie Kagere, analibusu vile. Ni furaha kweli. Mlipili naye ambaye alipata nafasi ya kucheza leo amelishika Abdulrahman Shiboub Mwina Seif Kaduguda ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wanachama wa Simba bado anashangilia hivyo kama unavyoona.
Tunaishukuru Kili kuisajili Simba, tunaishukuru Kili kuisajili Simba, kwanza kuwapa hiyo gari waongeze juhudi. Yarabi Maulana, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, mastweka kwetu asiyame, maafisa wamekufa, Mola ndiye amepanga, na Mungu si Asumani, ameleta vizazi vipya wenye uwezo wa juu, utasema mafisango. Naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda Simba mshabiki wa damu, mwenzenu sitogamba, Simba mshabiki wa damu. Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, Ngasa akipewa pasi wala hafanyi makosa, anampasia Okwi Bobani achezi mbali, magoli ya tikitaka, Simba ushindi kama maji. Naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda DJ Chenga, naipenda Simba mshabiki wa damu, naipenda Simba mshabiki wa damu, mwenzenu sitogamba, Simba mshabiki wa damu, anaitwa DJ Maki, salimia huyo wa kuitwaga MC Lasi, wapi MC Sanja Wena, hii kwa niaba bwana, hii bwana ndio si. Naipenda Simba mshabiki wa damu, wanauliza penda Simba mshabiki wa damu, wanauliza nani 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 nani, sema nani nani na nani anasumbua Simba.
Mkuu wa Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.